Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.
Angela Quinto pamoja na Muthoki Mumo, raia wa Kenya, na Angela Quinto raia wa Afrika Kusini. Mimi kama Mtanzania pia ninayo maoni ya kuzungumza kuhusiana na haya maswala, kwa sababu lazima tuipende nchi yetu. Mimi kila siku nimekuwa ninasema kwamba lazima Watanzania tuwe wazalendo wa nchi yetu. Lazima tuwe wazalendo wa nchi yetu. Sasa mimi nataka nitoe taarifa ambayo watu wengi mtashangaa kuhusiana na hawa waandishi. Hawa waandishi wa habari wanaopigiwa kelele kwamba wamekamatwa hapa kwetu sio waandishi kama inavyosemwa. Hawa ni international investigator, ni wachunguzi wa kimataifa. Waliingizwa hapa nchini kuchunguza ama kuichunguza Tanzania juu ya matukio yanayoripotiwa na upinzani kupitia jirani zetu wa Kenya. Naomba nitahadharishe, mimi ni mwanaharakati huru na ninaongea kama mimi, sijatumwa na mtu yoyote, sijaelekezwa na mtu yoyote. Mimi ni mmiliki wa magazeti. Nimeruhusu baadhi ya watu waniletee taarifa za kiuchunguzi na ninawalipa kwa ajili ya kutumia kwenye magazeti yetu. Kwa hiyo huyu ni Mkenya aliyenitumia hizi taarifa, yuko nchini Kenya, na wengine wanakuja kupitia kwa njia za utalii, na inasadikika hivi sasa nchini Tanzania kuna wachunguzi wa kimataifa, international investigator wa siri siri wapatao 24. Na hawa jamaa, hawa akina dada, kuna kikao kilifanyika nchini Kenya tarehe 14 mpaka 17 katika hoteli ya International, katika hoteli kumradhi, katika hoteli ya Intercontinental jijini Nairobi nchini Kenya. Na mmoja washiriki wa kikao hicho kikubwa kabisa cha siri alikuwa ni aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Tanzania na baadaye akafukuzwa, ndugu Edward Ngoyai Lowassa. Lakini pia kulikuwa na mkurugenzi wa TAKUKURU mstaafu Valentino Mulowola na baadhi ya maafisa wa serikali ya Kenya, baadhi ya maafisa. Na hao maafisa pia sio kwamba serikali inajua, ni mipango ya baadhi ya raia wa Kenya na raia wa Tanzania wanaungana pamoja kwa kushirikiana na mataifa ya nje kutaka kuihujumu nchi yetu. Na mimi naomba Watanzania mnielewe, siko hapa kuongea mambo ya ajabu kama mnavyodhani. Hata huko Libya kuna baadhi ya waandishi walikuwa wanapiga kelele sana kuhusu Gaddafi, wakawa wanadharaulika. Kuna waandishi kama sisi tuna nia njema na nchi yetu, lakini kuna waandishi wenzetu pia wanatumika. Sasa hawa wapinzani wamekosa uzalendo. Ni mambo ya ajabu sana kuona Watanzania wenzetu sasa hivi wanavuka mipaka, wanakwenda kufanyia vikao vyao vya kuihujumu Tanzania nchini Kenya. Na hao waandishi hawa Angela Quinto na Muthoki Mumo ni matokeo ya hicho kikao cha ndugu Edward Lowassa katika hoteli ya Intercontinental jijini Nairobi, kikao ambacho kilikaa kuanzia tarehe 14 mpaka 17. Na msidhani haya mambo wanafanya kwa kubahatisha. Narudia tena, kuna wachunguzi wa kimataifa wapatao 24 ndani ya Tanzania wanatumwa kuja kuichunguza Tanzania kutokana na mambo mbalimbali yanayosemwa na upinzani wa Tanzania. Na wakati huo huo, na kuna mabarua yanaandikwa ndani ya taasisi mbalimbali za kimataifa na wapinzani. Kwa hiyo wapinzani wanashirikiana na baadhi ya mataifa ya nje kutaka kuihujumu nchi yetu. Lakini labda kuna kitu ambacho mlikuwa mkijui. Rais Magufuli amekuwa ni tishio katika nchi nyingi za bara la Afrika, lakini hapa anazungumzia katika nchi za jirani.
Na Mheshimiwa Rais Magufuli ni tishio katika uchumi wa Kenya. Kwa sababu ukiangalia kwenye kanda yetu hapa, nchi pekee ambayo ilikuwa juu kiuchumi ni Kenya. Lakini Tanzania inaelekea katika kipindi cha bwana mkubwa huyu Mheshimiwa Rais wetu Magufuli, Wakenya wameanza kuingiwa na wasiwasi. Nazungumzia tena, mimi naongea kama mwanaharakati, sizungumzi kama nimetumwa na mtu. Hata Kenya wanaharakati wapo, na mimi natoa tahadhari kwa taifa langu. Natoa tahadhari kwa taifa langu, kwa sababu haya mambo hatuwezi kuyafumbia macho. Rais Magufuli uchumi ataupeleka mbali. Wakenya wengi wameanza kuingiwa na hofu kuhusiana na utendaji wa kazi wa rais wetu. Sasa hivi kuna TV zinaanzishwa, zingine ziko Kenya za online. Kuna TV inaitwa Marandu, yenyewe kazi yake ni kumtukana rais wetu tu. Sijui kama TCRA wanaijua hiyo TV, lakini wana kazi moja tu ya kuidhalilisha Tanzania na rais wetu. Na hawa watu wanaishi Kenya. Sasa hivi kuna mataifa mengi ya nje wanaanzisha TV huko huko waliko. Hizo TV sijui ni kwa nini zinaonekana Tanzania na wana kazi ya kuichafua serikali yetu tu. Tobias Marandu ni mmoja wapo, anaishi Marekani na ni grupu. Naomba niwaambie Watanzania mlioko nje ya Tanzania, naomba msaidie rais wetu kama wazalendo wa nchi hii. Baba zenu wako Tanzania, mama zenu wako Tanzania, wajomba zenu wako Tanzania, shangazi zenu wako Tanzania. Lazima tusaidiane na Mheshimiwa Rais wetu kupambana na mataifa yanayotaka kuihujumu nchi yetu kwa hofu za kiuchumi. Hii ni vita ya kiuchumi, na vita ya kiuchumi lazima Watanzania wote tuungane, mlioko nje na tulioko ndani. Lakini ndio maana mimi nimekuwa najitokeza mara kwa mara sana kujaribu kuwatahadharisha Watanzania kulingana na haya mambo yanayokwenda. Wako watu ndani ya Chama cha Mapinduzi wanashirikiana na CHADEMA na mataasisi ya nje. Narejea tena, hawa waandishi hawakuwa waandishi kama watu wanavyodhani. Na mimi nawashauri idara ya uhamiaji Tanzania, msije mkafanya kazi kwa kusikiliza kelele za mitandao ya kijamii ama kelele za Watanzania ama kelele za baadhi ya wabunge, kwa sababu wanatumiwa. Angalia hii, baada ya wale waandishi tu kukamatwa, maana sio waandishi, wale ni majasusi. Baada ya wale majasusi kukamatwa, mtu wa kwanza kutwiti alikuwa ni Asbet Ngurumo, anaishi Finland, kwa mkakati wa kumchafua Rais Magufuli na serikali yake. Mtu wa pili kutwiti alikuwa ni Zitto Kabwe, Maria Sarungi. Wa nne alikuwa ni Fatuma Karume, rais wa TLS. Na TV ya kwanza kwenda immigration kuuliza habari za hao majasusi ilikuwa ni TV ya Maria Sarungi, inaitwa Kwanza TV. Sasa mambo haya lazima tuyaweke wazi. Lakini kibaya zaidi, CHADEMA baada ya hao waandishi kukamatwa, eti CHADEMA leo wanahoji kwa nini hao waandishi wamekamatwa. Ni CHADEMA. Na moja ya mambo ambayo CHADEMA wamehoji, wanazungumzia kwamba sasa hivi Tanzania hakuna uhuru wa habari, wanataka serikali ilinde waandishi wa habari, eti ni sheria gani imetumika kuwakamata hao majasusi? Serikali iboreshe mazingira ya waandishi. Hawa watu ni wapumbavu sana na ni wanafiki sana. Narudia tena, sijawahi kuona chama cha siasa cha watu wa hovyo kama CHADEMA. Sheria za Tanzania zinazohusiana na vyombo vya habari. Naomba kidogo tu niwape somo kidogo tu, sheria ya Tanzania inasemaje kuhusiana na waandishi. Sheria yetu ya uandishi, ukiingia mle kwenye katiba na sheria mpya, kuna kifungu che, kwa maana kifungu C ama tunaita che 19. Soma che 19 1 mpaka 3.
Sheria yetu inasemaje kuhusiana na hili saga ambalo limetokea hapa juzi? Mimi sio msemaji wa serikali wala mkurugenzi wa idara ya habari maelezo wala msemaji wa Ikulu wala msemaji wa CCM, lakini mimi nina wajibu wa kusema kama mwanaharakati huru. Ukiingia kwenye sheria hiyo che 19:1-3 inasema mtu yoyote mwandishi hawezi kuwa mwandishi wa habari Tanzania mpaka awe amepitishwa na chombo husika kinachohusika na masuala ya habari. 2, mtu yoyote anayetaka kufanya kazi za uandishi nchini lazima awe ameidhinishwa na bodi husika ama idara ya habari maelezo kwa kujaza fomu maalum kama sheria inavyoelekeza. 3, mwandishi ambaye sio raia wa Tanzania ama hana kibali cha kuishi Tanzania kwa sheria za uhamiaji lazima afanye kazi kulingana na kibali chake cha kuishi hapa nchini na huwa hakizidi siku 90 na si vinginevyo. Utaratibu huu ni utaratibu wa dunia nzima, na lazima John Mrema, mkurugenzi wa mambo ya nje wa CHADEMA, ajue hivyo. Nimemsomea sheria che 19:1-3 kuhusiana na waandishi wa habari wanavyotakiwa kufanya kazi zao. Hii ni sheria iko humu kwenye katiba. Lakini kwa nini hawa wanaharakati wakiongozwa na CHADEMA wanapotosha wananchi? Sasa na sisi ambao tunamsaidia rais wetu tukiwa nyuma kabisa ya serikali ama nje ya serikali, lazima tupambane na haya majitu. Hawa watu ni wasaliti wakubwa katika nchi yetu. Wamekamatwa watu walikuwa hawana kibali, kibali chao kilikuwa kinaonyesha kwamba wamekuja kutembea tu, pengine hata wana mabwana zao hapa Tanzania, wamekuja kuwatembelea, kumbe ni uongo. Watu wa kwanza kukutana nao hao wadada ambao ni majasusi hao walikuwa ni Jukwaa la Wahariri. Na ninarudia tena, serikali ilitazame upya Jukwaa la Wahariri. Neville Meena ndio katibu wa Jukwaa la Wahariri, hana kazi, anapata watu wapi posho? Na Jukwaa la Wahariri linaendeshwa na nani? Kwa sababu mimi kwa mujibu kwa mimi ninavyojua lilianzishwa kwa maslahi ya watu akiwemo Rostam Aziz. Je, leo linaendeshwa kwa ruzuku ya nani Jukwaa la Wahariri? Baada ya kukutana na viongozi wa Jukwaa la Wahariri, wakamuita mkurugenzi wa Jamii Forum Max Melo. Lazima Watanzania tuwe makini. Msifikiri uendeshaji wa nchi unaendeshwa kiholela. Nchi hii nyinyi wenzenu mnapata usingizi, Watanzania mnapata usingizi. Kuna wenzenu maaskari hawalali, wako magetini usiku kucha, wanazurura, wanatembea kuhakikisha kwamba nchi yetu iko salama. Na hawa majasusi wawili hawa, kama nchi yetu isingekuwa na mikakati mizuri ya kiulinzi, wala wasingekamatwa. Lakini kwa kuwa nchi yetu iko well organized kwenye mambo ya security, wamekamatwa. Na lazima watu wote walioko nje wajue kwamba Tanzania si taifa dogo kama wao wanavyofikiria. Wamekamatwa kwa sababu ni majasusi, wala sio waandishi. Ni uongo mtupu, ni majasusi, sio waandishi. Huo ndio ukweli. Wamekamatwa. Kwa nini wakutane na mkurugenzi wa Jamii Forum? Jamii Forum 100% ina kazi moja, kumtukana rais wa Tanzania na kudhalilisha serikali ya Tanzania na kudhalilisha Watanzania. Jamii Forum analipwa na miongoni mwa mataasisi na mashirika ya kijasusi ya nje. Jamii Forum ni mtandao unaotumiwa na majasusi wa nje, na anayeumiliki analipwa mahela mengi sana, analipwa fedha nyingi. Watanzania lazima tuseme, hatuwezi kuona mambo yanafanyika ya kihuni kihuni alafu sisi tukakaa kimya. Naomba sana TCRA wawe makini Na hizi TV zinazoanzishwa. Zipo TV zinaanzishwa kwa ajili ya kumdhalilisha rais wetu tu. Na washauri sana uhamiaji. Mimi ni mwanaharakati ambaye naitetea serikali yangu. Kuna majasusi sasa hivi wanaingizwa Tanzania kwa njia kama hizo nilizosema, kupitia uandishi wa habari, kigezo cha uandishi wa habari, utalii, na kuna majasusi wengine wanajifanya ni walimu kuja kufundisha kwenye shule zetu za sekondari na hata shule za msingi. Mipaka yetu ya Tanzania, uhamiaji mwe makini na mipaka, na kuna njia nyingi za panya Tanzania wanapita watu upande wa Arusha, Mara, huku Lindi, Songea Songea huku Mtwara, mipakani mle kuna panyarodi nyingi sana watu wanapita. Wapinzani wamekuwa wanalalamika sana kuhusu nchi yetu. Hawa majasusi wanakuja kwa mipango maalum ya hawa wapinzani, malalamiko ya wapinzani, kwa sababu njia za kawaida wamefeli, sasa wanapita kwa njia hizi. Sasa mimi nawaambia hivi, sheria za nchi kuhusiana na waandishi wa habari ziko wazi na nimewasomea kwa faida yenu wa Tanzania. Ingieni kwenye sheria, kile kifungu cha C ama C 19 1 mpaka 3 nimesoma. Mtu anatoka nje, ana kibali cha kuja kutembea Tanzania, akiingia Tanzania anabadilika, anakuwa mwandishi wa habari. Marekani huwezi kufanya hivyo, Uingereza huwezi kufanya hivyo, Russia huwezi kufanya hivyo, nchi zote za Ulaya hakuna mtu anayeweza kufanya kazi hivyo, hata Kenya tu hapo, hata hapo Kenya, hata Afrika Kusini, kwamba uingie unakwenda kumtembelea ndugu yako, alafu ndani ya nchi hiyo hapo hapo unabadilisha matumizi ya safari yako na kibali chako. Alafu kuna watu wapumbavu kabisa nchi hii wanashabikia, wanasherehekea. Na mimi narudia tena kusema, Fatuma Karume analipwa kazi ya kuiataki serikali kupitia Twitter, analipwa. Zitto Kabwe analipwa. Nilikwambia kuna jarida linaitwa The Economist na Bloomberg wanalipwa kwa ajili ya kuichafua serikali ya Tanzania. Evarist Chahali, Ansbert Ngurumo, namshukuru sana Mange Kimambi sana. Mimi mtu anavyofanya vizuri lazima nimshukuru. Mange Kimambi ameachana na watu wanaotaka kuiharibu nchi hii, amejitoa. Sinaona anavyo tweet, mimi namfuatilia, bado namfuatilia, simwachi, lazima nimfuatilie anavyofanya. Lakini sasa hivi Mange Kimambi nilifurahishwa sana na namna alivyomjibu Evarist Chahali, sababu Evarist Chahali alipotosha kuhusu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Mange Kimambi akamtandika. Alinifurahisha sana. Na kwa hilo popote ulipo na kupongeza kwa hilo. Na mimi huwezi kunisikia ninakusema vibaya kama kwa kweli tukiungana pamoja namna hii. Kwa sababu nchi hii ni yetu sote. We Mange, ndugu zako wako Tanzania, bibi zako wako Tanzania, babu zako wako Tanzania, wajomba zako wako Tanzania. Nchi hii lazima tuilinde sote. Mimi na wewe lazima tuilinde. Sasa lazima nimeona niseme hayo kwa sababu hatuwezi kukubali nchi yetu ichafuliwe. Sasa hivi watu wanazungumzia eti mambo ya migodi. Unajua ni vitu vya ajabu sana. Labda nianze niendelee kidogo na hapo. Migodi Tanzania 90% walikuwa walipi kodi. Ni Tanzania pekee ambayo ina migodi ya kila aina, lakini ilikuwa ifaidiki kabisa 100% na migodi yenyewe. Sheria mpya ya madini ndio mwokozi wa Watanzania na kizazi kinachokuja. Na naomba Watanzania ungeni mkono sheria hii mpya ya madini. Tanzania itafaidika na migodi yake na rasilimali zake. Lakini kuna Watanzania wanatumiwa na Acacia na baadhi ya migodi kama kina Zitto, kazi yao ni kupotosha kuhusiana na hii sheria. Sheria ya madini ni nzuri sana sana, na rais wetu ana nia njema sana na mambo hayo. Kwenye mabenki, 90% ya mabenki ya Tanzania yalikuwa yanafanya biashara ya money laundering. Watu wanapitisha fedha chafu kwenye mabenki. Tanzania ilikuwa ni shamba la bibi kwenye swala la mabenki. Rais huyu anatunyooshea nchi, anatuwekea utaratibu. Hata atakayekuja akute taifa letu limesimama vizuri. Uvunaji wa mbao, maana hayo mambo ndio vitu ambavyo vinapotoshwa kwenye majarida humu. Nchi yetu ilikuwa ni kati ya nchi inayoongoza kwenye misitu mizuri tena ya kupendeza, lakini kulikuwa na uvunaji wa magogo usio na vibali, usiolipa kodi, holela. Matokeo yake Tanzania tungejikuta ni jangwa. Hivi watoto wetu ambao bado wako matumboni huko hawajazaliwa, na kila siku watu wanafunga ndoa. Tanzania ni kati ya nchi pekee ambayo watu wanaoana kila siku karibu 5,000 kila siku nchi nzima, vijijini na mijini. Watu wanazaliana sana Tanzania. Halafu hao wanaozaliwa wakute Tanzania ni jangwa, hakuna msitu, hakuna mto. Ni kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo lazima Tanzania tuelewe hivyo. Viwanda. Mwalimu Nyerere alikuwa na viwanda vingi sana. Nani asiyejua kwamba viwanda vyetu vilibinafsishwa na utandawizi? Maana ule ulikuwa ni utandawizi, sio utandawazi. Ulikuwa ni utandawizi ule. Tanzania tulikuwa na viwanda vingi. Mwalimu Nyerere alivyoondoka na viwanda vyake vikaondoka, wakabinafsisha. Huo binafsishaji ulikuwa ni waste. Rais Magufuli anarejesha viwanda. Viwanda vinazaa ajira. Ajira ndiyo Watanzania wanaoililia wengi. Leo kuna watu wanabeza, ni mambo ya ovyo sana. Mambo ya vibali. Mimi ninachojua Tanzania hakuna tatizo kwenye vibali vya kufanyia kazi Tanzania hapa. Hakuna tatizo. Zamani mtu anakuja hapa hana kibali, anaanzisha kiwanda, anafanya kazi zake zote, hana kibali. Hivi ni nchi gani inaweza kuendeshwa bila utaratibu? Wapinzani wanasupport vitu vingine, wanaichafua Tanzania kwa mambo ya kipumbavu sana. Ni taifa gani linaloweza kujiendesha bila utaratibu? Ni taifa gani hilo? Marekani hamna utaratibu. Leo hii Trump wa Mexico wanalala mpakani mwa Marekani na Mexico. Wanalala. Trump amewafukuza na amekataza watu wasiingie ndani. Ni nchi gani ambayo haina utaratibu? Hamwezi mkaendesha nchi bila utaratibu. Hii ni taifa. Tanzania ni nchi huru, lazima tuheshimu uhuru wetu huu. Lakini kuna Watanzania wenzetu kazi yao ni kumtukana rais, kumdhalilisha rais, kujifanya kwamba Tanzania haijapiga hatua, wakati Tanzania imepiga hatua kubwa sana kwenye miaka mitatu. Sekta binafsi. Mimi hapa ninayeongea na nyinyi ni miongoni mwa watu wanaoendesha sekta binafsi upande wa media. Mbona mimi naendesha biashara yangu? Sasa kuna watu wanapotosha potosha, mbona mzee Mengi anafanya vizuri na biashara yake? Si ni mzawa yule? Si anaendesha sekta binafsi? Naombeni wa Tanzania, anzisheni kampuni. Rais Magufuli anapenda wazawa. Uchumi huu uendeshwe na wazawa. Lakini pia anapenda wageni waje wawekeze, lakini kwa utaratibu, taifa linufaike, rasilimali zipatikane kwa faida ya Watanzania na wageni nao wafaidike. Hauwezi kuja kuwekeza Tanzania, unaondoka na mtaji wote, alafu serikali hainufaiki na chochote. Mfano, kule Bahari Kuu kuna uvuvi unaendelea kule wa ovyo sana. Kuna mameli ya Italia, Spain. Nasema kama mwanaharakati, naomba nieleweke hivyo. Wanavua samaki karibu trilioni 4 kwa mwaka, wanapata faida, alafu serikali haifaidiki kitu. Serikali inapambana, wanavyovua samaki kule kina kirefu cha bahari, waje bandarini pale walipe kodi. Ndio vita hii sasa hivi unaona EU wanaanza vita hii. Hiyo ni moja ya sababu. Wazungu wameplani kuvuna mali zetu bila kuwadai kodi. Serikali ikidai kodi wanaanza visa. Lazima wazungu wajue kwamba nchi hii ina watu milioni 55, wanahitaji kusoma, kula, afya, barabara, umeme. Kodi ndio inafanya hayo mambo yaendeshwe. Ulaya kama ulipi kodi we ni adui. Rais wetu anadai kodi, wanamuona adui wao wazungu. Ni kitu cha ajabu sana. Sisi ambao tumejitolea kumsaidia tutamsaidia kama wanaharakati huru. Mimi wakati mwingine narudia tena, huwa sipendi sana kuongea namna hii, lakini inatia uchungu Kwamba Watanzania wenzetu wanatumika kuidhuru nchi yetu, kuihujumu nchi yetu bila sababu za msingi. Na mimi nasema Mungu asije akanipa uongozi mkubwa, wasaliti wote wa nchi hii wangekuwa wanapotea tu. Marekani hayo yanafanyika, dunia nzima, Uingereza yanafanyika, Ujerumani yanafanyika, Israeli yanafanyika, dunia nzima, dunia nzima. Msaliti yoyote hatakiwi kuishi duniani. Msaliti yoyote. Poteza wawili, milioni 2 wawe huru, wafurahie katika maisha. Na kwenye vitabu vya dini imeandikwa, kwenye misahafu ya dini imeandikwa, hauwezi kuendesha nchi wakati wasaliti wanapambana kuiua nchi hiyo. Watanzania tunazaliana sana. Wanataka watu wanaozaliwa wakute Tanzania hamna kila kitu, madini hamna, mito imekauka, misitu imeisha, halafu watu wanachekewa tu. Mimi hayo ndio yalikuwa ya kwangu, imebidi niongee, na mimi nasema tena, nitaendelea kusema siku hadi siku. Vikao vya kina Zitto na genge lake, mimi nawafuatilia sana kwa karibu, binafsi nawafuatilia sana. Wana vikao vya kuhujumu nchi vingi vinafanyika, na vikao hivyo wanavipeleka mpaka ndani ya bunge. Mimi ni kati ya wafuasi wa spika wa bunge Job Ndugai, nampenda sana, pamoja na naibu wake Dr. Tulia Ackson. Nawapenda, napenda misimamo yao. Mheshimiwa Ndugai, kuwa makini sana na baadhi ya wabunge. Wanakaa vikao, wanapewa fedha huko na mashirika ya nje kuja kudhalilisha taifa letu ndani ya bunge na kushauri. Mimi unatoa ushauri kwako kwa sababu nakupenda, ni ndugu yangu, wewe mimi nakuchukulia kama kakaangu. Unapenda nchi yako, na mara nyingi nina uhakika kwamba Wagogo ni wazalendo kweli kweli. Historically Wagogo wengi ni wazalendo. Kwa hiyo kuwa makini mzee, kuwa makini. Kuna watu humo ndani wanataka kuidhalilisha nchi hii, wanataka kumdhalilisha rais. Zitto anajaribu kutengeneza uongo. Alianza na trilioni 1.5. Yaani yeye Zitto akikaa na kibaya zaidi, Zitto anakutana hata na baadhi ya watu wa serikali na watu wa CCM, wanatengeneza uongo kwa ajili ya kwenda kupitisha bungeni. Magazeti yao ambao tayari wameshalipa pesa, sina sababu ya kuyataja, yanaandika. Nia ni kumchafua rais kwamba hata utawala huu ulikuwa na kashfa hii. Yaani Zitto anatengeneza kashfa za mheshimiwa rais za kubumba, za kutengeneza. Yeye na baadhi ya wapumbavu wenzake wanakaa vikao kwamba hatuoni trilioni 2.1, hii trilioni 2.1 Waziri Mpango ameizungumza vizuri na anaeleza vizuri na naibu wake, lakini Zitto yeye anachofanya.
Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.